Naam, kwenye Vijimambo asubuhi ya leo kuna tabia moja ambayo ni chwara zaidi ambayo ningependa tuangazie. Na tabia yenyewe ni hii. Kuna watu ambao wana hii tabia. Unapenda tu kuaibisha watu fulani mbele ya watu. Kwa mfano, landlord na landladies ambao kwa sababu hujalipa rent ama umechelewa kulipa rent, unaenda unamwambia tu polepole, rent ya mwezi huu nitakupatia wakati fulani. Alafu ana make sure ana shout watu wote wasikie kwamba wewe hujalipa. Anasema sitaki maneno yako, wewe ulipange, unanichelewesha, bla bla, anapiga kelele yote tu kwa sababu umechelewesha rent, akupigie kelele akuaibishe. Tabia gani hii? Vile vile pia wengine unapata ni wanaume ambao wanapenda kuaibisha wake zao ama wake ambao wanapenda kuaibisha waume zao. Ni tabia gani mbele ya watu? Kuna mwanadada mmoja ambaye akatoka akagundua kwamba chumvi imeisha kwa nyumba, na akatoka, bwanake alikuwa kwenye gumzo ya wazee pale barabarani mtaani pale wakipiga stori za mpira na kadhalika na siasa. Kwa hivyo akatoka hivi, alipoona ako na wenzake, mama kwa heshima zake akaona wacha nisimwambie kwa sauti watu watasikia. Akaenda akaambia mzee wake polepole tu, akamwambia, baba nani, nataka kupatia watoto chakula, wanasikia njaa na pesa hazikutosha, sikununua chumvi, nipatie pesa ya chumvi. Akimlisha pesa ya chumvi, mzee akasema, hey, wewe unakujaje mbele ya watu, unaona tunapiga story alafu unakuja kunisumbua. Shilingi 20 wewe mwanamke wewe huwezi pata ununue chumvi. Sikia vile anamwaibisha mbele ya marafiki zake, anaibisha mke wake juu ya 20 bob. Ati anasema huwezi pata 20 bob. Anajua vizuri kwamba mke wake hafanyi kazi, ni housewife, anataka atoe wapi pesa? Kwa hivyo anamwaibisha tu mbele ya marafiki zake. Tabia gani? Kuaibisha tu mwenzako peupe? Hai, tabia mbaya. Kama una hiyo tabia kuaibisha tu wenzako, kama umeazima mtu kitu na muitishia mbele ya watu tu, unasema hiyo koti umevaa, make sure umeitunza vizuri, ni unajua nilinunua pesa nyingi, hiyo kiatu, hiyo gari. Yaani unataka kuonyeshana tu vyote hivyo ni vyako. Ndio ukishaambiwa hivyo ndio upate medal. Ai, wacha mambo ya kuaibisha wengine. Na kumbuka, apandacho mtu ndicho atavuna. Kwa hivyo kile unapanda, nawe pia kuna kitu mtu atakupatia. My friend, utaitishwa mbele ya watu, utasikia dunia pasuke uingie ndani. Please, acha kupanda mbegu mbaya. Tuwe watu walio na utu, tuheshimiane, usimwaibishe mwenzako kiovyo ovyo tu. Hiyo ni tabia chwara zaidi. Kwenye Vijimambo tunasema tabia chwara, ashana nayo. Make sure umesubscribe kwenye hii channel. Tafuta Victor Mandala Vijimambo. Chini ya ukipata pale Vijimambo ya leo, chini ya video kuna neno subscribe, click, alafu click notification bell, na moja kwa moja utakuwa notified every other time tunapoweka kwenye mtandao wa YouTube. Subscribe na share pia hiyo link. Mungu akutende wema, ikiwa ni asubuhi njema. Make sure umesubscribe. Tabia chwara zaidi.